Moja ya eneo ambalo tuliwaomba WFP na leo asubuhi tumekuwa na majadiliano nao ya muda mrefu ni kwamba tunahitaji waweze kutusaidia serikali ya awamu ya sita katika transformation tunayofanya sasa. Hatuwezi kukimbia ukweli kwamba kilimo ni sayansi, kilimo ni technology. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo limekuwa la usumbufu sana kwa wakulima ni eneo la, kwa lugha ya wanasayansi kina Dr. Ndunguru wametufundisha, vinaitwa visumbufu. Sasa visumbufu viko vya aina mbalimbali na mojawapo ya njia wanayotumia ni kupulizia madawa. Sasa kuna kupulizia madawa manually, kuna kupulizia madawa tunawapa maafisa kilimo wa wilaya. Kwa hiyo serikali imeanza hatua ya kutumia drone kama ni eneo mojawapo la kupambana na visumbufu. Tunawashukuru WFP na partners wengine. Miongoni mwa partner waliokuja kupartner na serikali kwenye eneo la matumizi ya drone, WFP wamefanya, wamekuja watu wa FAO, wametuletea na wenyewe wanatupatia hivi vifaa. Kwa hiyo leo tunapokea drone kubwa na nadhani hii ndio itakuwa drone kubwa katika drone zote ambazo tutakazokuwa nazo katika nchi yetu kwa maana ya serikali. Uwezo wake wa kuspray kwa saa una spray ukubwa wa eneo la hekta 20. Kwa hiyo ni drone kubwa na drone hii itakuwa inaweza kuspray visumbufu. Lakini vile vile tunazo drone zingine ambazo ni kwa ajili ya surveillance ambazo tutazitumia katika eneo la kutambua visumbufu na baadhi ya vitu. Kwa hiyo nawashukuru sana WFP and I thank you very much, Sarah, for this. Lakini la pili tuliwaomba matumizi watusaidie vishikwambi. Kama mnavyofahamu, serikali imenunua vishikwambi na Mheshimiwa Rais juzi kwenye 8 8 amekabidhi vishikwambi karibu 3500 kwa maafisa ugani. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba maafisa ugani 7,000 wote wanakuwa na vishikwambi katika nchi yetu. Kwa hiyo leo vile vile tutapokea vishikwambi 350 kutoka WFP, 370 kutoka WFP ambavyo tutaviongeza katika idadi ya vishikwambi tunavyowagawia maafisa kilimo. Lakini nimefanya maongezi na wenzetu wa WFP leo asubuhi. Kwa kuwa serikali inawekeza kwenye matumizi ya drones, lakini vile vile serikali inawekeza kwenye eneo la customer service ili wakulima waweze kupiga simu usiku 24 hours kwa siku, kitengo maalum cha kuhudumia wakulima. Lakini kwa kuwa sasa tunaanza matumizi ya drones, lazima tuanze kufikiri namna gani tunawekeza huko baadaye kwa ajili ya workshop. Kwa hiyo WFP na technical team yetu wanakaa kwa ajili ya kutengeneza concept note ya kuwa na center of excellence huko mbele kama serikali, ili tuwe na kituo maalum ambacho kitakuwa kina run hizi drones kwa ajili ya kutoa huduma kwa wakulima. Sasa hivi kunapotokea viwavi jeshi, serikali inachokifanya inabeba dawa inapeleka halmashauri, inawapa maafisa kilimo. Maafisa kilimo wanaenda kuwagawia wakulima. Wakulima wanapuliza kwa njia za manual na njia za kizamani. Sasa kama tutakuwa tumeinvest vizuri kwenye eneo hili la technology, hatutakuwa tunatumia manual technology katika tatizo la kupambana na visumbufu vya mashamba. Kwa hiyo tunaanza hiyo safari, ni phase 2, serikali itashirikiana na development partners, na nawashukuru sana WFP kukaa na kufikiri na kuja kushirikiana na serikali katika eneo hili. Jambo moja ambalo ni vizuri Watanzania wote tukaelewa kwamba bila kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia kwenye eneo la kilimo hatuwezi kuondoa tatizo la tija. Na uwekezaji huu hauwezi kufanywa na serikali peke yake. Utafanywa na serikali na wadau wetu wa maendeleo. Ndio maana tunashirikiana na watu kama WFP katika eneo hili. Kwa hiyo mimi naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana Sarah. Thank you very much for the support na partnership ambayo tumekuwa nayo, na tutaendelea kushirikiana katika projects mbalimbali ambazo serikali inazifanya. Nashukuru sana Nima for your contribution na for your support. Na I thank the WFP, the entire team, for the support you have been giving the government of United Republic of Tanzania. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kufanya a lot of transformation kwenye kilimo. Matokeo yanaweza yasitokee leo wala kesho, lakini kwa sababu uwekezaji wa kilimo ni long term, hauwezi kutarajia matatizo ambayo tunahitaji kuyatatua yanahitaji mtaji, yanahitaji fedha, yanahitaji utaalamu. Serikali inagawa sasa hivi vipima afya ya udongo. Lazima tuwe tuna mfumo centralized ambao unakusanya data zote kutoka kule chini.
Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa support hii, asanteni sana.
Naitwa Nima Sita, ni mkuu wa ofisi ya Liaison Office ya World Food Program hapa Dodoma. Leo country director wetu amekabidhi kama ambavyo wameshaongea hiyo drone ambayo iko hapo nyuma. Director ameshaelezea inafanya kitu gani, lakini thamani ya vifaa vyote vilivyokabidhiwa leo ni shilingi milioni 364, na hii ni kwa sababu ya ushirikiano mkubwa sana uliopo kati ya WFP na Wizara ya Kilimo. Sisi ni washiriki wakubwa na wakati wote tumekuwa na majadiliano na waziri, na vifaa hivi alikuwa ameomba kama World Food Program inaweza ikasaidia wizara, na leo tumeweza kukabidhi vifaa kama ambavyo mmeshaambiwa. Hivi vishikwambi hivi viko 370 kwa ajili ya kuboresha ukusanyaji wa data, lakini pia uchambuzi wa data, na hiyo drone ambayo iko hapo imekabidhiwa leo na matumizi yake tayari mmeshaambiwa. Asante sana.